Kama msemaji rasmi wa Omo Gusii, nataka niukaribishe hapa, nikwambie jisikie nyumbani, na vile vile nataka niongee mambo matatu peke yake. Hawa watu wa Kisii ni watu wa amani. Watu wa amani wanapenda marafiki wote, si ndio? Kwa sababu nchi hii kama tungeanguka nayo hakuna mtu angekuwa na amani. Na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Baba kwa kukubali kuhakikisha kwamba tumekuwa pamoja, tupeleke nchi yetu mbele. Mheshimiwa Rais, nataka nimalizie hapo, nikuombe kitu moja tu tafadhali. Hapa hapa Nyaribari Chache tuko na ile plani ya KUKA, Kenya UK Health Alliance, ambayo ingefungua eneo hili mpaka Tanzania. Najua unatafuta pesa, tafadhali. Wale wangwana wa UK wamekubali watatupea hiyo loan, lakini hiyo loan tutajipanga vile vya kulipa ni 40 something billion kwa sababu ya hapa Nyausia. Tuweke hospitali ile na college ile, ndiposa na sisi tutengeneze city pande hii. Lakini sisi viongozi pia tumeanguka katika kazini. Mimi nauliza tafadhali vijana, tupee Mheshimiwa Rais nafasi amalize kipindi hiki, tuone maendeleo yote ambayo ametuwekea, si ndio? Kwa hivyo mimi niko pamoja naye nanyi kwa sababu mimi ni msemaji rasmi wa Omo.
Sisi kama viongozi, hawa wananchi wamemaliza kazi yao, wametupatia nafasi, wamechaguana. Ile kazi iko ni vile tutashirikiana, vile tutaungana, tuweze kutekeleza wajibu wetu kama viongozi. Tupange na tutekeleze mambo ya maendeleo ya hawa wananchi, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya masomo, mambo ya maendeleo. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki kati yetu na hawa wananchi. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi miaka nenda miaka rudi. It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila. Sisi wote tunataka tuungane, na ndio nimeunda serikali ya Kenya ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mimi nawauliza watu wa Kisii, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Mnakubali niunde serikali ya Wakenya wote? Kila Mkenya ajumuishwe, tuweze kuwa pamoja, tupange maendeleo pamoja, tupange biashara pamoja, tupange matibabu na masomo ya watoto wetu pamoja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono watu wa Kisii. Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane jameni? Sisi wote kama ndugu moja wa nchi moja ya Kenya. Na hiyo ndio msimamo mimi niko nayo, na ndio nimesema ya kwamba that is why we have a broad-based government to harness the talent of all Kenyans, the expertise of all Kenyans, the wisdom and energy of all Kenyans, so that we can transform our country and we can expedite the transformation of Kenya working together. It is time for us as leaders to close our ranks and think not about our political parties, not about our political formations, but about the people of Kenya and their interests and the transformation of our country into a great nation. That is the motivation behind the unity that we have put together so that we can drive the interests of our country forward.
Sisi tumekuja hapa kumsindikisha rais katika ziara ya maendeleo ya siku 3 katika hapa Gusiiland, kwa sababu rais amepanga mipango ya maendeleo, na mimi mwenyewe nikasema nifike hapa Kisii, si ndio?
Kinga kichonzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Kisii. Bwana Yesu asifiwe. Hey.
Mimi niko hapa kwa maneno ya affordable housing. Nilisema ya kwamba wakati tunapanga ajira ya hawa vijana kila sehemu ya Kenya. Vijana mko tayari? Sisi tunahitaji contractor, tunahitaji plumbers, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji yule ambaye ni architect, tunahitaji steel fixer, tunahitaji mason, tuna watu 31,000 wapya hapa Kisii kwa huduma ya stima, tukianza hapa tunaanza Mnyang'eni. Ninyi mnanielewa? Watu wa Kisii mnanielewa? Tuko pamoja? Leo vile vile sikizeni, kabla hatujapangana maneno ya kulala, wacha ni maneno ya barabara. Mimi najua hapa Kisii kuna barabara nyingi zimekwama, ni kweli ama si kweli? County. Mnanielewa? Nikakutana na watu wa European Union wakanipatia pesa ya stima. Nikaenda mpaka Ufaransa, nikaketi chini. Huyu muungwana sio mtu wa kuuziwa woga, ni mtu shujaa. Tunaelewa?
Ni watu ya kutafuta mali. Mkuje nipatie nyinyi wasichana ya kulinda mali yenu.
68 schools. Kenyerere is one of the 68 schools. Kenyerere Primary and DOK. And with the introduction of CBC, Mr. President, we will have an improvement called Integrated Learning Resource Center Lab. So let me take you through the amenities that are on site before I take you through that. We are intending to have classrooms, that is 2, science laboratory, ICT lab, administration office, and dining hall is on high school level. We'll also be doing rainwater harvesting, water supply to the schools, fencing, gate, and additional sanitation facilities. Here is the plan of the Integrated Learning Resource Center. Then we'll have office of the head teacher, that of the deputy, and a small meeting area and a reception, computer lab, classroom, and 3 classrooms on top. Our design here will be able to accommodate 4 levels, but phase 1 will accommodate level 1.
Okay.
Yes.
After that, they can be able to
They can be able to build on top when the resources are done. Yes. This
Wa shule. Ndio huyo sasa anaifungua rasmi, makofi kwake Mheshimiwa Rais. Welcome Your Excellency, asante sana. Akiwasalimu viongozi wanaohusika na mradi huu. Rais wetu ni mjenzi hodari akiwa pamoja na naibu rais, akiweka kabiru na kuhakikisha jiwe liko salama, hatimaye kuweka mchanga kuhakikisha kwamba mjengo wetu unaendelea.
Very good.
Ujenzi unaendelea. Upande wetu wa kulia akiwa ni rais wetu pamoja na naibu rais, akiendelea kuweka jiwe la msingi ili kuanzisha rasmi jengo letu, shule letu. Tumpigie Mheshimiwa Rais makofi.